Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. So ikiwa uko mjamzito, kuna uwezekano kuwa labda uko na upungufu wa damu and especially kama unaketi mjini. Kwa hivyo hivi leo naonyesha aina moja ya mboga ambayo iko na madini kwa kiwango kikubwa cha madini ya chuma. Kwa hivyo ikiwa utaweza kupata mboga hizi na ujitahidi kula kila siku ama hata mara mbili kwa wiki, mara tatu kwa wiki, kiwango chako cha damu kitaweza kurudi juu kwa haraka sana na utaweza kujifungua salama. Kwa hivyo karibuni na tuweze kupatana baada ya muda mfupi. Hapa niko na hizi mboga na I guess kuna watu wengi wanazijua, kuna wengine hawazijui. Now hapa Kenya kuna watu wanaziita sagaa, kuna majina ni mengi sana, na kwa Kiingereza ikiwa ungependa kuziangalia kwa Kiingereza zinaitwaje? Zinaitwa spiderweed. Now matawi yake yako kama vile maua yake yako very unique. Ukiangalia hayo ndo maua yake yalivyo. Now vile vile kitu kimoja ambacho kiko distinguishing na hizi mboga ni stems zake. Kwa hivyo vijiti vyake viko vyekundu, ukiangalia utaona uwekundu fulani kwenye vijiti vyake. Upishi wa mboga hizi hauna complications, zinaweza pikwa kirahisi sana. Now utaratibu ambao ningependa uweze kutumia ni huu, japo unaweza tumia utaratibu wowote. Mboga hizi huwa zinadondolewa, kwa hivyo unatoa tu matawi yenyewe, kwa sababu vijiti vyenyewe vigumu, yeah? Kwa hivyo unatoa matawi yenyewe hivyo, na yale matawi ukishatoa unaweza kuyaosha kama mboga zote za majani, unaziosha kabisa zinakuwa clean. Kisha baada ya kuweza kuziosha unakuja katika process ambayo inafuata ambayo ni kuweza kuchemsha. Now kuna sample hapa ambayo nilikuwa tayari nishazichemsha, na unapozichemsha unachemsha kwa takriban dakika 40 kwa sababu hizi mboga ni herbs, ni weeds za kawaida, kwa hivyo zinachukua muda kidogo kuweza kuiva, na unachemsha na unapata matokeo kama haya mnayoyaona. Now watu wengi washazoea wakichemsha mboga wanatoa yale maji alafu wanaosha tena sijui alafu wanapika tena, lakini katika mboga hizi ikiwa uko mjamzito, yale maji ambayo yanatokana na mboga hizi yako na vitamini muhimu, lakini madini ya chuma pia kwa wingi. Kwa hivyo ikiwa tuseme uko mjamzito na unapata ugumu wa kula mboga zenyewe, maji yenyewe unaweza kuyanywa na yataweza kusaidia, lakini kama unaweza kuzila inakuwa vizuri sana ukiweza kukula mboga hizi pamoja na mchuzi wake. Now ukishachemsha unaweza amua kuzikaanga pia, that is also an option. Na ukishazikaanga ukala na sima na kadhalika pia, it is also a very good option ikiwa uko mjamzito. Watu wengi wanajua kula mboga za majani, kwa hivyo ukiwa mjamzito unaambiwa kula mboga za majani sana sana sana, lakini kiwango cha madini ya chuma kwenye mboga hizo huwa ni kidogo sana, takriban chini ya miligramu 5 kwa kila gramu 100 ya mboga. Kwa hivyo mboga hizi huwa ziko na takriban miligramu 52 kwa kila gramu 100 ya mboga hizi. Kwa hivyo mboga hizi tuseme bunch kama hii, ukiweza kuzila utaweza kupata takriban gramu 40, miligramu 40 za madini ya chuma. Mboga nyingi, sukuma iko na kama miligramu 5, spinach miligramu 5, mchicha uko na kama miligramu 4 za madini ya chuma, ambayo ni chini sana. If you are to benefit na mboga hizo, inamaanisha uzile nyingi sana na mara kwa mara ya, ili uweze kuona impact, na mara nyingi impact inakuwa kidogo. Ikiwa uko na labda uko mjamzito na unapata matatizo ya kula mboga hizi, unasikia kutapika na kadhalika, unaweza amua ukanywa supu yake peke yake, na ukifanya hivi kila wiki ya tuseme baada ya kama siku mbili siku tatu, lakini kama unaweza pata kila siku pia inakuwa bora zaidi. Mara nyingi kwa muda mfupi sana kiwango cha damu kitaweza kuongezeka katika mwili wako. Now kuna kitu kimoja ambacho nataka niongeze. Ikiwa unakula mboga hizi, jitahidi pia kupata na limau ama machungwa. Now limau na machungwa ziko na vitamin C kwa wingi, na hii vitamin C huwa inasaidia absorption ya madini ya chuma katika mboga. Kwa hivyo ukiweza kula machungwa, limau kwa siku, alafu nakula na mboga hizi, utapata kuwa matokeo yatakuja juu haraka sana, kwa kuwa ile madini inasaidia, ile vitamin C inasaidia Kuwa hii madini yaliyo hapa yanakuwa absorbed kirahisi. Naam, kitu kimoja ambacho pia nilikuwa ninasahau ni kuwa hizi mboga huwa ziko na uchungu fulani hivi. Kwa hivyo ikiwa ni mtu hujazoea kula mboga za kienyeji ama za green, unaweza pata matatizo sana, lakini ziko na uchungu japo si mkali sana. It's not as if ziko bitter, hapana. No, sio chungu ile vibaya, lakini ni nzuri. Kitu kimoja ambacho pia unaweza kufanya ikiwa labda utakuwa unapika hizi, unaweza kuongeza maziwa ndani pia, inasaidia maziwa either ya mtindi ama ya kawaida, inasaidia katika upikaji wake. Vile vile unaweza kuchanganya na mboga kama vile mchicha ama ya mchicha pia inasaidia. Jinsi nilivyosema, kitu kimoja na hizi mboga ziko na madini ya chuma kwa wingi sana. Madini ya chuma yako hapa kwa mboga zote ambazo nimeangalia, hautapata mboga ambazo ziko na madini ya chuma kwa kiwango hicho za green, huwezi kupata. Kwa hivyo jitahidi na utaweza kuona matokeo kwa muda mfupi sana. Now, kuna kitu kimoja ambacho nataka nizungumzie ninapomalizia hii video, na hii inahusiana na lifestyle ya watu. Now, mara nyingi matatizo haya ya upungufu wa damu especially ukiwa mjamzito huwa yanatokea sana watu wanaoishi mjini, na hii inatokana na kuwa mara nyingi wanaoishi mjini vyakula wanavyokula mara nyingi huwa hawali mboga za green sana, na ikiwa wanakula mboga za green, zile mboga huwa ni aidha ni sukuma, ni mchicha, ikienda sana nkunde, lakini mara nyingi ni nyama, kuku na kadhalika. Now, matokeo yake ni kuwa unapopata ujauzito, yeah, unapokuwa mjamzito, mwili wako mara nyingi unahitaji damu zaidi, na mara nyingi utapata kuwa mara nyingi hawa mabinti wakienda kupima damu, damu iko chini, yeah, unaweza pata mtu ako na kama 7, ikienda sana 8, ambayo iko chini sana, na hii inaweza kuwa na matatizo makubwa sana especially wakati utakuwa unajifungua ama ikiwa utakuwa unafanyia upasuaji, kwa sababu unaweza kupoteza damu katika hiyo process, na unapopoteza damu na hakuna damu ya kuweza kuongezewa, unaweza kusababisha ukapoteza maisha yako, na pia ukuaji wa mimba yako inakuwa inaathirika pakubwa. Kwa hivyo ikiwa uko mjamzito, jitahidi kupata hizi mboga, zinaweza kuokolea katika ujauzito wako. Sijui utazipata vipi. In case labda uko mahali penye huwezi kuzipata, we can try and tuweze kuzikausha, then kwa wale ambao wataweza kuzitaka we can send them, tunaweza watumia kama parcel wakaweza kuzipata na wakaweza kuzitumia pia, inawezekana ya so inawezekana tukazikausha alafu tukazituma kama parcel kwa anayetaka. Yeah, that is also a very good option kwa yule ambaye anataka na yuko mjamzito. Kitu cha kwanza, ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like, acha comment na tuweze kupatana katika video zitakazofuata.